Wabarakatuh. Ndugu zangu, ninaihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, jamaa zangu. Mimi ni muumini mwenzenu. Ikiwa muumini, nina kisa kimoja kidogo sana, sio kikubwa, ila ni kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sisi kwa sasa hivi dunia hii jinsi ilivyo imeharibika. Kama wewe unaona dunia hii imekutawala, zitahidi ndugu yangu uzinusuru sasa hivi kabla kukukuta jambo, au kabla kukukuta kifo, sababu kifo kikukuta ukiwa hivyo na tamaa zako. Kwa sasa hivi watoto wanazaliwa humo hospitali, wakikua wanakuwa na jambo lao, kwa sababu shetani ashawatawala tayari au amewamiliki katika miili yao. Ndugu yangu, mimi nilikuwa mtu ambayo ninapenda chunchu, ila nikakumbuka, nikapewa kisa kichwani mwangu, nikapewa kisa kikubwa sana yani. Hata mimi nikakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi kitu hiki, na nikajaliwa tena, nikilala ninaonyeshwa mambo fulani, na mambo yale yanakuwa mimi ninayaogopa usiku nikilala. Mara pengi sana anakuja mtu fulani ambaye mimi simtambui wala simjui, ila naambiwa wewe tamaa zako zitakupeleka sehemu mbaya ukifuatilia tu, kwa sababu wewe tamaa zako, ndugu yangu, zinusuru sasa hivi kabla kukukuta, kwa sababu mimi ni mchimba madini, Robi, Chinchikala, Tourmaline, Sabel, hizo zote hizo mimi nikienda tu machimboni tu nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi nipate hizi vitu, mara moja mimi ninapata na naenda kula bata kule Mocímboa da Praia, yani Msumbiji pale, mimi ninajulikana pale.
Alright.
Sasa kitu kilonifanya mimi niache hizo vitu na nigairi tu kuchimba madini, kadang umri wangu huu ni ndogo na siku zangu zinashuka, nitamrejea vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naona basi mimi acha niache kwanza mambo ya maswasi haya, nishaachana naye kabisa, kwa sababu nimeona huko mbele ninakoenda huko sasa ni balaa. Dunia rafiki hapo ni balaa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia mimi usinione hivi, nimefanya maasi makubwa, sio madogo, sio maasi kuua, mambo ya nini, mambo ya nipiti mimi mwanamke nampujika 200,000 300,000, nashia naye asubuhi hivyo ninauza dini ili twende, nabadilishana tu maisha, ila nikaacha sasa hivi. Acha kwanza mcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaona vitu vingi sasa ninaonyeshwa katika ndoto nuru, nimeonyeshwa vitu ambayo zile za tamaa zile, hizi vitu nikizifuatilia nitazipata mbele na Mwenyezi Mungu. Hapa inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu ninafanikiwa kidogo kidogo, na hela hii siipendi kivile, mbali kidogo, ambayo mimi napenda kidogo. Sasa ni swala, natimiza swala zangu, ila gumu ile swala ya usiku hiyo gumu kidogo, ila nastahili inshallah, inshallah nastahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu unayemwona hapa anaitwa Sheikh Yusuf. Basi endelea kufuatilia chaneli yetu ili uweze kupata dawa, dhikri, mawaidha. Mawaidha ni kitu kizuri katika Uislamu. Tukipata mawaidha basi tunatuliza nyoyo zetu. Huyu alikuwepo hapa, huyu Kiswahili akijui vizuri, kwa hiyo tumsamehe kwa sababu ni Mreno, amezoea Kireno kule kwa Msumbiji. Kwa hiyo amezoea sana Kireno.
Ya posso falar, esse português.
Kwa hiyo Kiswahili chake basi tumsamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia leo amenikutanisha na mimi Ustadh Nakheka na katika kwa mawili matatu, kwa hiyo nikamkaribisha ili awape mawili matatu kuhusu kisa chake.
Inshallah.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Huyu alifanya mambo mengi sana, alikuwa anachimba madini, anafanya hivi, lakini Mwenyezi Mungu amemuongoa kutoka alikokawepo hadi amemfanya amekuwa Muislamu thabiti na kutimiza ibada na kusoma.
Akanijalia.
Hivi alipo hapo, huyu amenizidi aya nyingi sana kichwani mwake. Yaani profesa wangu huyu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amlipe.
Ila não pode falar eu professor é Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É que é professor, eu não sou professor.
Inshallah.
Eu sou assim mesmo.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Inshallah.
Deixa.
Sema.
Vamos lá divertirmos, gente, esse dunia. Epa, vamos lá deixar assim mesmo. Porque esse dunia, eu! Ah! Gente, pessoal, eu chamo-me Yusuph. Brinquei com as mulheres, muitas mulheres. E eu posso te falar uma coisa, e você não podia você compreender essa coisa que eu posso vir falar. Mas hoje em dia, que eu estou...
Shika.
Ah, anda cá, meu amigo, anda cá. Esse que é meu amigo. Eu entrei aqui na Ngondo em 2020. Enquanto eu entrei aqui em 2020, encontrei esse rapaz aqui, que é meu amigo. Hoje em dia estamos a rezarmos junto. Está me ensinar também, falando um pouco Swahili. Estou percebendo. E Quran, ndogo ndogo, jamani, najifunzaga.
Inshallah, inshallah.
Agora eu estou assim mesmo, então podemos se compreendermos junto, vamos divertir junto para irmos receber boas coisas na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Irmos ficar na Firdausi. Eu quero Firdausi, não quero peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waislamu, huyu bwana kagusia kipengele cha ilmu kwamba ilmu ni bora sana, na ilmu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majambo ambayo kwa kwanza kusushiwa ama kusisitizwa ni ilmu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa ndio jamaa hapa mnalia ametuhusia ama anatuhusia kwa sote kwamba ilmu ni bora sana, ambaye itakufanya wewe ni kwamba una daraja nzuri kwa Mwenyezi Mungu siku ya haki. Mashaallah, mashaallah.
Inshallah, inshallah, sheikh, inshallah.